The word says, "Finally, be strong in the Lord and in the strength of his might." Wapili nasema tukuwe na nguvu katika Bwana, kwa maana tunajua Bwana ndiyo anayetupa nguvu. Praise God. Praise God again. Sisi kukusanyika hapa siku ya leo, sisi kuwa hapa siku ya leo imegharimu tu uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Praise God. Si wewe umejiamsha, si wewe umejipa uhai, si wewe umejipea nguvu wakati huu wa leo. Praise God. Praise God again. Ile lenye nasema, "Put on the whole armor of God that you may be able to stand against schemes of the devil." Praise God. One armor, kitu ya kwanza ni unajua ya maana kabisa, inafaa kila mara tuko tunajiweka mbele za Bwana, we dedicate our life. Tuna like reading the Bible strengthen you. Ukisoma Biblia juu neno la Bwana ni uhai, linakupa nguvu. Na umesema put on the whole armor of God that you may be able to stand against the schemes of the devil. Meaning if you don't put on the armor of God, you wouldn't be able to stand against the schemes of the devil. Praise God. Kwa sababu tunajua shetani anatumia njia zozote ili kuturudisha duniani. If you as a Christian, you have chosen salvation. Usikue, don't have this petty petty salvation yenye unaokoka leo Sunday, umekuja umetoa ushuhuda, umesema mimi nimeokoka nampenda Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yangu. Yet in the course of the week umekuwa kwa masengenyo, you've been fornicating, engaging in all kinds of sexual immorality. Praise God. Praise God again. We should acknowledge God. Inafaa tusimame kwa njia zake. Praise God. Without that, the devil will use any means to drag you down. Praise God. Shetani hafurahii penye tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya neno la Bwana. Atatumia njia yoyote ili kukuangusha. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Praise God. Kwani hamna nguvu leo? Praise God. Ni Mungu tu ametuwezesha tumefika hapa siku ya leo. I'm saying if you want to be on the right side, follow the teachings of Christ. Soma Bible kweli kuelekeze ni vipi unafaa kuishi. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. The devil can even use your friend ndio akurudishe chini. Bwana asifiwe. The devil isn't happy when you decide to leave all the things of the world ili umfuate Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. 12 inasema, "For we do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers, against authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places." Praise God. Sasa Bible venye imetuambia hapo verse 12, we are not fighting physical fight. We are sana sana this happens to ladies. Sisi ladies most of the time tukikoseana we go on fighting each other. Praise God. Hatutaki kujua the root cause of whatever imeleta shida yenye tunapigania. Praise God. For the word has clearly said we are not wrestling against flesh and blood. Praise God. Ni nguvu za giza. We are wrestling against rulers, against authorities, against cosmic powers. Praise God. Ujue saa zingine nashangaa venye kuna mtu mwenye analala saa 2 na anaamka tena saa 2. Unajua you should dedicate your life to God. Kama unataka Mungu akuinue, jiweke kwake. Chukua some time. Mi niliwaambia last week, wake up at 4, pray, start your day with God. Praise God. Praise God again. Sababu unajua you are not fighting physical fight. We are fighting against rulers, authorities, evil powers, darkness. Praise God. And the only way to overcome all this ni kupitia kwa Bwana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. If you identify whatever you are fighting, if you identify ni nini unapigana, hakika hautakuwa hata na nguvu za kulala. If God gave you a chance just to see how many people are against you, just to see whatever the devil has planted in your life, hata hutalala. Praise God. Praise God again. Many at times we fall, many at times tunaanguka juu hatujui tunapigana nini, hatujui tunapigana vita gani. Bwana asifiwe. Ukijua ni vita gani unapigana, hata hutalala. Dedicate most of your time to God. Mungu amekubariki na kazi. Chukua time, mwambie Mungu, kuna mwingine hana kazi mahali, lakini Mungu umenibariki na kazi. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kuna watu wenye hawafurahii kwa hiyo kazi yenye uko. Bwana.
Jehovah. Najua I'm not fighting a physical fight. I'm fighting against darkness, rulers, powers zenye ziko against my success. Angalia kwenyu, maybe kuna mababu zenyu, ancestors wenye wali plant madhabahu yenye hawafai. Enda kwa Mungu, read the Bible. The Bible will show you how to pray. Praise God. Praise God again. If you identify whatever you are fighting against, enye hata utalala. Praise God. Sisi shule, some of us wenye tuko shule, tumemezwa na dunia kabisa. Praise God. Hatujui ni nini tunafanya. If you only knew whatever we are fighting against, tungeamka, tungeweka most of our time to God. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Whenever you go before God, whenever you pray, whenever you face a problem, know that you are not fighting a physical fight. Praise God. Bwana asifiwe. 13 inasema, therefore take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand firm. Stand therefore, having fastened on the belt of truth, and having to put on breast of righteousness. Praise God. Kwa yote tunafaa kuwa na the whole armor of God. Praise God. Leave this, achana na hii petty petty salvation. Kama umeamua kuacha dunia, acha dunia na maanisha. Some of us tukitoka kanisani, the moment we step out, ni kama ni mtu alikuwa anahubiria kanisa, wewe unaacha kenye umehubiriwa, ukienda nje ushaanza masengenyo. Praise God. Praise God again. We should humble ourselves before God. Bwana asifiwe. Unashangaa tu, why am I stagnant? Mbona sisongi? Look, ni nini angalia, ni nini yeye unafanya yenye haipendezi Mungu? Bwana asifiwe. Asifiwe tena. You might be your own enemy. Praise God. Angalia ni nini yeye yenye haufanyi. Bwana asifiwe. Si kila saa ni watu waji, oh, nizenda ihalatanu. Shini ni hao watu wako kwenyu hawataki ufanikiwe. Praise God. Ni wewe mwenyewe uangalie ni nini umefanya yenye iendani na Mungu. Bwana asifiwe. I said, I believe as a Christian, Mungu atakuonyesha njia. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. We should not focus on the world. Dunia itakupeleka mahali popote. For it says, the wages of sin is death. Kumaanisha kila mara ukiendelea kutenda dhambi unakaribisha kifo maishani mwako. Bwana asifiwe. Kama mimi as a youth, I decided hizi vitu zote za dunia mimi nitaacha ili nimfuate Mungu anionyeshe njia. You, sisi wamama wetu, watu wenye they are older than me, why can't you take a step? Ambia Mungu, nimeamua kuacha masengenyo, nimeamua kuacha kila kitu ili nikufuate wewe tu Jehova, kwa maana ni yeye anajua maisha yako. Mungu ndiye anajua ni nini amekupangia hapo mbele. Ukiacha dunia umfuate Yesu, naye atakutimizia kila kitu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. For the word I said last Sunday, na nitarudia kusema, the word says, seek first the kingdom of God, and all the other things shall be added unto you. So every time seek first the kingdom of God. Ukiamka omba. If you find time hapo katikati during the day, omba. And prayer goes hand in hand in fasting. Usikuwe tu unakula in that unajificha kwa ile nini ya Waluya ati oh, kwa sababu lazima za kunyanye. Praise God. Sometimes sacrifice even a day. Jiambie, nimetenga hii siku, naomba Mungu nifanyie hivi. Si kila saa unakula. Many Christians, we eat to gain strength, ndio tupate nguvu za kufast. Not hatukuli tu tunone ama tukule sijui tufanyiwe nini. Praise God. Prayer goes hand in hand with fasting. That one day yenye utadedicate kwa Mungu, kuwa na prayer request, ambia Mungu, nimekuwa nikipitia hii, nataka Mungu nionyeshe njia. Praise God. Praise God again. Pray because of your families. Pray because of your children. Praise God. Kama mimi kama youth nimeamua hizi vitu zingine, raha zote za dunia nimeacha, nimfuate Mungu. Who are you not to change? Praise God. It's just for you to take a step. It's all in your mind. Wewe ukijiambia, ah, hadimanza mkanisa ndo la kushimisha manza hola dawa. Do you think God will bless you? God will not bless you. Praise God. It's just in your mindset. Decide. Kama mimi niliamua hizi njia zote naacha, nataka kumkimbilia Mungu. I know you can do it. Praise God. Shetani atakuja na njia zote Praise God. You as a youth, you as a woman, you as a man, take that step. Ambia Mungu nimeamua kukufuata. Ambia Mungu nimeacha kila kitu, Mungu naomba uniongoze. And God will come through for you. Praise God. Hakika me have seen God working. I've fasted Tuesday, Wednesday, Thursday. I've been coming to church every evening kushukuru Mungu. During the day I've been praying. Praise God. Praise God again. Na to be honest, hakika Mungu amenijibu maombi yangu. Tamanio la moyo wangu Mungu amenijibu. I've seen God working in my life. If you are a true Christian, kama umeamua kufuata Mungu, kwa nini asikutendee? Bwana asifiwe. Asifiwe tena. You just need to take a step. Separate yourself from those people who are not helping you. Praise God. Oh, hawala, oh, sasa ninde hasala amabore shina. Achana na yeye, Sara hatakupeleka mbinguni. Praise God. Praise God again. Separate yourself from those people who are not helping you. Hata ikibidi uachane na familia kidogo, mtafute Mungu akuonyeshe njia. Leave them alone because hawatakupeleka mbinguni. Praise God. You need to take a step for yourself. Praise God. Juu wokovu ni personal thing. You have to decide. Usipoamua hakuna mtu mwingine atakuamulia. Shetani atazidi kutumikia. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. So asubuhi ya leo ningewaambia tu, just take a step. Enda kwa Mungu. Identify whatever you are fighting. Identify ni nini hiyo unapigana. Bwana asifiwe. If you are able to know the root cause of all the things you are fighting against, Mungu atakuinua, Mungu atakusaidia kupigana vita vyote. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. We thank God for this day. We thank God for his greatness. Every time when you pray, ambia Mungu, I know I'm not fighting a physical fight. We are fighting against darkness. Bwana asifiwe. There are spirit walking, wanting to devour you. Tumia neno la Bwana. Neno la Bwana lina uhai. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Whenever you read the Bible, it guides you. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linaishi. Bwana asifiwe. Even when Jesus was being tempted by Satan, he used the word to rebuke him. Kumaanisha we have been given the word. The only thing we have to do, believe in God and read the word. Shetani akikuja, you just have to say, it is written, and he will flee away from you. Praise God. Praise God again. That was our heart today. Naamini mmebarikiwa.